Kifanye kazi ndani yangu. Maandiko yanasema ya kwamba hata Mungu alipomtwaa kilicho ndani yake kiliingia ndani ya Elisha. Muujiza wa kwanza, maji alipata maji mengi. Lile vazi ambayo alichukua kwa mkono wa Elia iligaisha maji. Bwana asifiwe sana. Unapokaa na mtumishi wa Mungu, ni kitu gani ambacho kiko ndani yake unakihitaji kifanye kazi kwako? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie ukitoka huu mlango leo hii. Vifungo vyote vilivyokukamata, vilivyokuzuia usiendelee, vikatike katika jina la Yesu. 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 Haleluya! Kitu ya tatu ambacho kinajionyesha kwa Elisha ni kwamba alikuwa na upendo na yule mtu wa Mungu. Amen. Huwezi kuwa unachukia mtu kama hujatembea na mtu. Unaweza tembea na mtu kama unachukiana naye? Eh? Mtu ambaye umemchukia unaweza tembea naye? Unaweza kaa na huyo mtu unachukia naye? Kwa hivyo lazima kwa njia, kwa lugha nyingine, huyu mtu alipenda yule mtu wa Mungu kwa moyo wake. Ndivyo ama sivyo? So once hata mwalimu anayekufundisha darasa ukimchukia, somo lake huwezi lipita iwe hivyo. Umeelewa vizuri? Daktari unayemchukia hata kudunga sindano, utajua na sisi sindano imekuponya, imeua kwa mtenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kusema nini? Kile unachokipenda. Sikiza. Kuna rafiki yangu mmoja mchungaji.